Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Waefeso. Tuko katika ule mlango wa kwanza. In fact, kwa vipindi vilivyopita tumechambua hiyo mistari miwili tu ya kwanza. Unaweza ukaona jinsi ambavyo kuna mambo mengi mazuri. Na hebu pigia simu rafiki zako, waambie rafiki zako tunachambua kitabu cha Waefeso. Kuna wenzio wanahitaji kujua namna ya kusoma Biblia, waanze kufurahia Biblia yao. Sambaza zaidi. Kama uko kwenye mtandao wa kijamii, hakikisha unasambaza, share, waambie watu, hey, come on. Tuko kwenye expose, au sio? Basi nikukumbushe tu kwamba pia mafundisho yanapatikana katika YouTube, yanapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Ukifika pale subscribe, utakapoangalia ama kusikiliza usahau kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine kusikiliza. Wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi. Wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili na hivyo umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kusababisha kwamba Injili inasonga mbele kwa njia ya redio. Asanteni sana kwa pamoja. Nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe. Baraka ya Bwana endelee kutenda kazi katika kazi ya mikono yenu, kwamba uwepo na upendo wa Mungu wazingire, kibali chake cha upendeleo kiwe pamoja nanyi kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Mungu afungue milango ile ambayo ilikuwa imefungwa ili muweze kusonga mbele. Okay, pia kama unanisikiza kwa mara ya kwanza na kukaribisha, najua ni Roho Mtakatifu amekusababisha kukutana na mafundisho haya. Karibu sana katika mafundisho ya Kristo. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo ni tofauti na mafundisho mengine ambayo umezoea kuyasikia. Hivyo ukikutana na jambo ambalo liko tofauti na kuamini kwako ama kufikiri kwako, usikasirike ukazima redio ukatoka kwenye grupu. Tafadhali nipe siku 3 mfululizo, naamini Roho Mtakatifu anaweza kushughulika na wewe ukapata ufunuo na ukaanza kufurahia mafundisho ya Kristo. Baada ya kusema hayo, basi nataka tupige hatua tusonge mbele. Tuko kwenye Waefeso mlango ule wa kwanza, na tulikuwa tumesoma, tumechambua mstari wa kwanza na tuko kwenye mstari wa pili. Nisome tena. Anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na Bwana Yesu, na kwa Bwana Yesu Kristo. Sasa kumbuka kitu hichi kwamba nimekuwa kuna vitu vya kuzungumza vingi tu, lakini nitaelezea hapa. Kitu cha kwanza niseme kitu hichi kwamba kanisa la Efeso, kama nilivyosema hapo awali, nadhani kipindi cha juzi, kwamba kanisa la Efeso ndio kanisa ambalo linatupa picha halisi ya vile ambavyo Mungu alikusudia kanisa liwe. Na waraka huu wa Paulo unatuonyesha sio tu kwamba kile ambacho Mungu alikusudia katika umilele wake, lakini kile pia ambacho Mungu amekitekeleza kupitia kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Lakini zaidi ya yote inatuonyesha ushiriki wa kanisa ambalo ndio mwili wa Kristo katika kuhakikisha kwamba sasa yale yote yaliyofanywa na Kristo yanakuwa halisi katika maisha ya sasa. Na kwa maana hiyo ni muhimu sana kwa mimi na wewe kama Wakristo kuwa na uelewa sahihi kuhusiana na kitabu cha Waefeso. Sasa ni kuonyeshe kitu kidogo. Angalia, anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu. Sikia neno Kristo Yesu. Anasema kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Unasikia Kristo Yesu. Alafu mstari wa pili anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Sasa kuna kitu kidogo nataka niweke angalizo dogo tu hapa tuweze kupiga hatua. Angalia, mara mbili amesema Kristo Yesu, alafu mara moja amesema Yesu Kristo. Sijui kama unaliona hilo. Sasa kumbuka, niseme tu haraka haraka, anaposema Yesu Kristo na anaposema Kristo Yesu, Maana yake ni kwamba Mtume Paulo ama Roho Mtakatifu kupitia Mtume Paulo anajaribu kusisitiza kitu fulani. Kwa mfano anaposema Yesu Kristo, maana yake ni kwamba anasisitiza habari ya Yesu. Anaposema Kristo Yesu, maana yake ni kwamba anasisitiza habari ya Kristo. Tuko sawa sawa? Sasa kumbuka, Kristo ni mwana wa Mungu na Yesu ni mwana wa Adam. Usisahau hilo. Kwa hiyo ungeweza kusema anaposema Kristo Yesu, maana yake ni kwamba anasisitiza uungu wa Kristo. Na anaposema Yesu Kristo anasisitiza, anapoanza na Yesu, maana yake ni kwamba anasisitiza pia ubinadamu wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunasema Kristo Yesu anasisitiza uungu wa Yesu Kristo ama wa Kristo Yesu, na anaposema Yesu Kristo anasisitiza ubinadamu wa Yesu Kristo. Sijui kama unadhani unanielewa kitu ninachokizungumza. Tuko sawa? Ndio maana anasema Yesu, ukisoma kwa mfano kwenye tende kwenye Mathayo, ama tuanzie kwenye Isaya. Twende Isaya 9. Kwa nini tuna muda? Isaya mlango wa 9 na mstari ule wa 6. Anasema hivi, ambao mstari tunasomaga kipindi cha Christmas. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Hapa unaona vyeo vyote vitatu vya Kristo ama vya Yesu Kristo. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ukisema Mathayo 1:21 anasema naye jina lake utamuita Yesu, naye ndiye atakayeokoa wanadamu kutoka katika dhambi zao. Kwa hiyo Yesu maana yake ni Mwokozi, ndiye atakayewaokoa wanadamu kutoka katika dhambi zao. Yesu mwana wa Adam, Yesu wa Nazareti mwana wa Adam. Alafu anasema tumepewa mtoto mwanamume. Maana yake nini? Mtoto mwanamume maana yake Kristo. Kristo maana yake ndiye anayeleta nguvu ya Mungu, ndiye anayemleta Mungu aishi ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo tungesema Kristo maana yake ni roho wa Mungu ama roho ya Mungu juu ya mwili. Tunakwenda sawa sawa. Alafu anasema na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Maana yake ni nafasi ya kwamba Yesu ni Bwana wa mabwana, ni Bwana. Kwa hiyo unaona Bwana Yesu Kristo. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ukisoma anazungumzia Yesu Kristo, jua anasisitiza ubinadamu wake. Ukisoma anazungumzia Kristo Yesu, jua anasisitiza nafasi yake ya uungu. Lakini pia nikakwambia, kama nakumbuka kipindi, sijui kama nilikwambia sasa, maana shida ni kwamba tunafundisha vitu vingi, watu wengi, wakati wengi, wakati mwingi. Kwa hiyo saa ingine hujui kipi uliongea na nani. Turudi pale kwenye Waefeso 1:1. Kwa hiyo anasema iko hivi. Okay, unasema kumbuka ukisoma kwenye nilivyokuambia Mathayo 1:21 anasema, ama tukasome, maana nikamwambia watu wakasome pia wanaweza wasiende kusoma. Twende Mathayo 1:21. Mathayo mlango wa kwanza alafu mstari ule wa 21. Mathayo 1:21 anasema naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao, ama watu kutoka katika dhambi zao. Kwa hiyo ukiona Yesu inazungumzia mwana wa Adam, inazungumzia ubinadamu wake. Hilo nataka ulijue. Na tunafahamu Kristo ni mwana wa Mungu. Tunajuaje? Tunajua kwa sababu hii. Twende kwenye labda tukiwa kwenye Mathayo hii, kwa nini? Twende Mathayo mlango wa 16 alafu tutasoma ule mstari wa 13. Sikiliza hii. Anasema basi Yesu, angalia, sikia, anasema Yesu, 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 shika hiyo Yesu, Yesu. Anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Kwa hiyo Yesu anajiita nani? Mwana wa Adam. Anasema wakasema wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia na mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa maana mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo unaposema Kristo unamaanisha mwana wa Mungu. Lakini kana kwamba haitoshi, twende kwenye Yohana sasa, Yohana 20, Yohana 20 alafu mstari ule wa 30 hadi 31. Anasema hivi: basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu, mwana wa nani? Mwana wa Adam, Yesu wa Nazareti. Anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. 31. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu mwanadamu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Unaona hiyo kitu rafiki? Na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa hiyo anasema haya yameandikwa ili mpate kujua kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo sasa twende kwenye Yohana 5, alafu nikuonyeshe kitu pale. Bwana Yesu mwenyewe anazungumza sasa. Tuanze Yohana 5, nianze mstari wa ngapi? Mstari wa 20 na ngapi? Tuanze mstari wa 20, tuanze mstari wa 26. Ama tuanze mstari wa 25 mpaka wa 27. Mstari wa 25 mpaka wa 27. Yohana 5:25 mpaka 27. Bwana Yesu anasema hivi: amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nani rafiki? Ni Kristo. Sawa? Na wale waisikiao watakuwa hai. Alafu 26 anasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hiyo Baba anayezungumziwa hapa ni nani? Mungu. Na mwana anayezungumziwa hapa ni nani? Kristo ama Yesu. Sawa? Alafu 27 anasema naye akampa, sasa sio neno amri, nitakiwa hiyo na mamlaka. Naye akampa mamlaka. Kwa hiyo Baba amempa mwana mamlaka ya kufanya hukumu kwa sababu gani? Ni mwana wa Adam. Kwa hiyo anasema Mungu Baba amempa mamlaka Mungu Mwana kufanya hukumu kwa sababu yeye Mungu Mwana ni nani? Ni mwana wa Adam. Kwa hiyo tukirudi kwenye Waefeso 1 sasa. No, kabla ya kwenda kwenye Waefeso 1, maana nisema pia kwamba Kristo analeta power. Nasema uthibitisho uko wapi? Twende kwenye Wakorinto mlango wa kwanza, alafu mstari ule wa mstari wa 20 ngapi tuende kusoma? Mstari wa 22 mpaka 24. Anasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo, nani? Mwana wa Mungu aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu mwana wa Adam ndiye anayewaokoa watu kutoka katika dhambi zao. Alafu tunaona kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, ndiye anayeleta power, ndiye anayeleta nguvu ya Mungu. Na huyu Kristo sasa amekuwa ni Bwana juu ya vitu vyote. Na kwa maana hiyo sasa tukirudi kwenye Waefeso mlango wa kwanza na utaanza kuelewa. Kwa hiyo sasa kumbuka nilikwambia kitu kingine, nikakwambia kwamba unaposoma neno Kristo, Kristo pia linaleta sura mbili. Kristo inaleta sura mbili. Kristo kwa upande mmoja, kwa upande mmoja ni sehemu nilikwambia, lakini nikakwambia pia kwa upande mwingine pia Kristo maana ni mtu. Is a person and a place. Tuko sawa, kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa, kwa hiyo anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu, mstari wa kwanza, kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Kwamba nini? Kwamba wameamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tuko sawa sawa. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa nani? Na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa nini anasema na kwa Bwana Yesu Kristo? Kwa sababu tunafahamu Yesu mwanadamu katika mwili yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, ameketi sasa hivi. Na yeye ndiye Bwana wa yote. Ndio anasema na zitokazo kwa Bwana Yesu Kristo. Lakini Kristo yuko ndani mwako wewe, yuko ndani mwangu mimi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunakwenda sasa. Yesu katika mwili ameketi mbinguni sasa hivi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini Kristo yuko ndani ya kila mtu. Kristo ambaye ni mwana wa Mungu yuko ndani ya kila mtu ambaye amemwamini. Tuko sawa sawa? Okay. Niliache, nadhani nimeongea vya kutosha hapo. Kwa hiyo tena mstari wa 3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sawa? Sasa kuna kitu kingine nataka nikiingize kidogo hapa. Nishakisema huko nyuma, lakini tukiingize kwa sababu tunajifunza, tunataka tukienda tu tuna uhuru na uelewa mpana tunaposoma kitabu cha Waefeso. Na unaweza, ndio maana nasisitiza kwamba hamasisha rafiki zako kusikiliza uchambuzi huu Itawapa kufurahia Biblia, itawapa kupenda Biblia. Imagine leo tuko kipindi cha tatu, bado hatuja, yani na hapa mstari wa kwanza na wa pili kuna vitu vingine nimeamua kuviacha. Uone jinsi neno la Mungu lilivyo tamu. Uone jinsi ambavyo ukikaa Roho Mtakatifu akakuongoza, jinsi ambavyo unaenjoy, jinsi ambavyo unajua vitu. Okay. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna kitu nataka nikiweke angalizo hapo. Ukisoma nyaraka za mitume katika Agano Jipya, hamna waraka hata mmoja ambapo mitume wameanza kwa kusema Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hakuna. Na leo hii bado utawasikia Wakristo wakisema Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Sehemu pekee ambapo utakuta mitume wametaja Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo ni pale ambapo wamekuwa wakizungumza na Wayahudi wenzao na wakijaribu kuwaelewesha kitu. Kwa mfano ukienda kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 3. Lakini hakuna sehemu yote. Kwa nini? Kwa sababu katika Agano la Kale, kabla ya Yesu Kristo kuja kufa msalabani, Israel walikuwa wameingia katika uhusiano na Mungu kupitia agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu, Isaka na Yakobo. Sisi katika Agano Jipya baada ya Yesu Kristo kufa msalabani, tunaingia katika uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa our point of entry, mlango wetu wa kuingilia ni Yesu Kristo. Ndio maana anaitwa ni mlango, ndio maana anaitwa ni njia. Waisraeli mlango wao wa kuingilia katika uhusiano na Mungu ilikuwa ni agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu, Isaka na Yakobo. Sasa sisi uhusiano wetu na Mungu msingi wake ni Yesu Kristo. Waisraeli msingi wao na uhusiano wao na Mungu msingi wake ulikuwa ni Abrahamu, Isaka na Yakobo. Tunaelewana rafiki? Ndio maana hutakuta sehemu yoyote mitume wameandika barua wakaanza kwa kusema Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Watasema Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ama watasema Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye alituingiza katika uhusiano na Mungu. Hilo ni muhimu sana ukalielewa, hilo ni muhimu sana ukalifahamu. Sasa kumbuka, kupitia Yesu Kristo utapata pia manufaa yote na matunda yote ambayo Abrahamu alifanya. Lile agano ambalo Mungu alifanya na Abrahamu pia na wewe utalishiriki. Lakini namna pekee unaweza ukalishiriki ni kupitia Yesu Kristo na sio moja kwa moja kupitia Abrahamu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sasa angalia hapa anasema aliyetubariki. Aliyetubariki. Sasa kuna vitu vichache pia nikueleweshe hapa. Unaposoma Biblia kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa uzingatie. Kitu cha kwanza, ukisoma Biblia soma taratibu. Usisome kama unakimbizwa. Soma taratibu. Usisome kama unakimbiza. Kama unataka kupata ufunuo, kama unataka kupata uelewa, kama unataka Roho Mtakatifu akuonyeshe mambo, akufunulie vitu ambavyo vimejificha, uweze kuviona na uweze kuvielewa, jifunze kusoma Biblia taratibu. Hiyo ni siri ya kwanza ya kupata ufunuo wa kutosha kutoka kwenye neno la Mungu. Jambo la pili, unaposoma Biblia soma kana kwamba, ama sema, unaposoma mstari wowote soma kana kwamba unasoma huo mstari kwa mara ya kwanza, hata kama umeshasoma huo mstari zaidi ya mara 1000. Usikamate Biblia ama mstari ukausoma ukasema naujua. Hakuna hiyo. Ndio maana kwa wengi walionizunguka ambao wanakaa na mimi tukiwa tunasoma neno, tunajadili neno, nitawaambia mtu soma. Na hata akinitajia kwa kichwa nitamwambia no, peleka macho yako kasome. Kwa nini? Maana yake ni kwamba unaposoma kila mara unakuwa umefungua mlango, umetengeneza fursa ya Roho Mtakatifu kukufundisha kitu na kukuonyesha kitu. Ukutana na mtu yeyote anayekuambia anajua kila kitu ambacho kimeandikwa Mungu alichosema, huyo mtu ni muongo, huyo mtu hajitambui, huyo mtu sijui nikuelezeje. Kwa sababu kwa mstari mmoja Mungu anaweza akakufundisha wewe milele. Kila siku na kila mara unaposoma akakuonyesha kitu kipya kwenye mstari mmoja tu wa Biblia. Hayo ndo maajabu ya Mungu. Ndo maana haitwi maneno ya Mungu, inaitwa neno la Mungu. Na neno nani? Neno ni Kristo. Kwa hiyo kama neno ni Kristo na Kristo ni mtu, tunazungumzia a person kwa sababu ya kukosa neno la Kiswahili, maana ni kwamba person, mtu ana mambo mapya kila siku anazungumza na wewe. Kumbuka ni Kristo ni is a person, ama ni mtu ambaye ni wa milele.
ambaye alikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu, unadhani ana mambo mangapi ya kukueleza? Unadhani ana mambo mangapi ya kukufundisha? Unadhani ana mambo mangapi ya kukujuza? Kwa hiyo ukisoma mstari, soma kana kwamba unasoma kwa mara ya kwanza, hata kama umeshausoma zaidi ya mara 1000. Kitu kingine ambacho nataka ukijue ni hichi. Anasema aliyetubariki. Utakaposoma mstari wote wa Biblia, zingatia kuhusu tungo. Je, hili neno ninalolisoma, tungo hii ni wakati uliopita, wakati uliopo, ama wakati unaokuja? Kwa sababu vyote vina maana, havijaandikwa kwa bahati mbaya. Na kwenye waraka huu wa Paulo kwa Waefeso tutaona mambo mengi sana yameandikwa katika tungo ambao ni wakati uliopita. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu tayari vimekwisha kufanyika kupitia Yesu Kristo, na mbele za Mungu hivi vitu ni halisi. Tayari ni vya kwetu, tayari tunavyo, tayari ndivyo tulivyo kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Kwa hiyo zingatia tungo. Je, ni wakati uliopita, wakati uliopo, wakati unaokuja? Na je, hichi kitu tunachokisoma, ili neno ni wingi au umoja? Ni wingi au umoja? Si. Kwa mfano, nikupe mfano haraka haraka. Ukisoma Warumi 5:12, Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Hajasema dhambi ziliingia ulimwenguni. Anasema dhambi iliingia ulimwenguni. Ukaenda ukasoma Yohana 1:29, anasema siku ya pili yake, yani Yohana Mbatizaji, siku ya pili yake amuona Yesu Kristo anakuja. Akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hajasema dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo inaona dhambi iliingizwa ulimwenguni moja na nani? Na Adamu, na dhambi hiyo hiyo ikaondolewa ulimwenguni na nani? Na Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu mmoja aliingiza dhambi ulimwenguni, alafu mtu mwingine akaja akaiondoa hiyo dhambi hapa ulimwenguni. Na Wakristo wengi hawajui. Tuna mamilioni kwa mamilioni ya Wakristo wanaenda kanisani kila siku, hawajui hicho kitu. Hawajui kwamba dhambi ni moja. Hawaelewi hilo, kwa sababu wanaposoma Biblia hawazingatii hilo neno kama ni umoja ama ni wingi, singular or plural. Na kila kitu kina maana kwenye Biblia. Ukianza kuwa mtafiti, ukaanza kuzingatia, utajifunza mambo mengi sana. Sasa hapa anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo anasema sisi tayari tumekwisha kubarikiwa. Haendi kutubariki, alikwisha kutubariki. Kwa lugha nyingine, mimi na wewe tulipozaliwa mara ya pili tumezaliwa tukiwa tumebarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo anasema sisi tulikwisha kubarikiwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo hujabarikiwa leo wala jana, wala haukubarikiwa siku ulipookoka. Wewe ulibarikiwa kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa. Kabla haujazaliwa tayari wewe ulikuwa umebarikiwa. Kwa hiyo wakati umezaliwa tayari umebarikiwa, lakini shida ni kwamba ulikuwa haujui, na kwa maana umeungana na ibilisi, una asili ya ibilisi. Kwa hiyo ulivyozaliwa mara ya pili, asili ya ibilisi ambayo ni ya dhambi ikaondolewa, ukaingiziwa asili mpya ya haki, na kwa maana hiyo ikasababisha sasa baraka ambayo tayari ilikuwa ni ya kwako inakusubiri ikaanza kufanya kazi. Sasa Wakristo wengi hawajui ukweli, ndio maana bado wanaishi katika maisha ya kuchapika. Na ndio maana tunachambua kitabu cha Waefeso, tumsikilize Paulo anasema nini ili tuweze kuelewa, ili yale ambayo tayari ni ya kwetu yaweze kuwa halisi katika maisha yetu ya kila siku. Na hauwezi ukafaidi hayo ambayo Kristo aliyafanya katika maisha yako ya kila siku kama hujazaliwa mara ya pili, kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio maana leo unatakiwa umpokee. Na kabla sijaongoza wewe kupokea, kumbuka, na ninyi mnaonisikiliza, chukua hatua leo hii, nenda wahamasishe watu wasikilize uchambuzi wa kitabu cha Waefeso. Tunataka tulete mageuzi katika Wakristo. Usiwe mchoyo mchoyo tunadai ufunuo wangu ufunuo wangu. No, nenda kawaambie watu, tuma link, pigia simu, waeleze, waende wakasikilize. Na wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo, fanya maombi yafuatayo ili haya mambo yawe halisi. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu leo hii. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Kwa hayo maombi mafupi kabisa nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu.
Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.